Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Vyakula vinavyoshauriwa na wataalamu wa afya katika umri wa miezi 6 hadi miaka 5. Vyakula hivyo ni katika makundi mbalimbali. Moja ni vyakula vya nafaka, mizizi pamoja na ndizi. Vyakula hivi humpa mtoto nishati lishe. Tunapozungumzia nafaka ni kama vile mchele, mahindi, ngano, ulezi, mtama pamoja na uwele. Na vyakula vya mizizi ni kama vile mihogo, magimbi na viazi vya aina zote. Na kwa upande wa ndizi tunazungumzia ndizi za kupika. 2, vyakula vyenye asili ya wanyama na jamii ya kunde. Kundi hili lina protini kwa wingi, ama kwa jina lingine waweza kusema utomwili. Protini ni muhimu kwa kujenga mwili, kutengeneza vimeng'enyo na kinga ya mwili. Vyakula vyenye asili ya wanyama ni kama aina zote za nyama, samaki, dagaa, mayai, maziwa na wadudu wote wanaoliwa, mfano senene na kumbikumbi. Vyakula vya jamii ya kunde ni kama vile maharage, mbaazi, kunde, njugumawe, njegere, fiwi na kadhalika. 3 ni vyakula vya mboga mboga. Kundi hili lina vitamini na madini kwa wingi na husaidia kumkinga mtoto na maradhi. Mfano spinach, mchicha, majani ya maboga na boga, karoti, matembele, kisamvu na kadhalika. 4 ni upande wa matunda. Matunda ni chanzo kikuu cha vitamini kama vile vitamini A, C na baadhi ya madini. Mfano wa matunda ni kama vile chungwa, pera, embe, papai, parachichi, chenza, nanasi, ukwaju, ndizi mbivu, ubuyu na matunda mengine. Kundi la 5 ni mafuta, sukari na asali. Mafuta, sukari pamoja na asali huupatia mwili nishati, pia husaidia uyeyushwaji na ufyonzwaji wa vitamini A, D, E pamoja na K. Mafuta ni pamoja na samli, siagi, mafuta ya nazi na mbegu kama vile za alizeti, mawese, ufuta, karanga na kadhalika. Jambo la kuzingatia, mtoto apatiwe vyakula vyenye mchanganyiko wa makundi yote katika kila mlo. Jambo la kuzingatia kwa mzazi ambaye tayari ana mtoto ama yule anayetegemea hivi karibuni kumpata mtoto, afya ya mtoto iko chini ya wewe mzazi. Yaani unachagua wewe mwanao awe na afya gani. Afya njema ni kwa kuzingatia mlo kamili kwa mtoto, ama ufanye uzembe ili umpoteze huyo mtoto. Nje ya hapo, yatupasa tuwapende vizuri hao watoto, na haitakuwa shida kuweza kuwahudumia kwa mahitaji yao yote wanaoyahitaji.